Ni mkutano unaoleta pamoja marais wa Djibouti, Uganda, Burundi na Ethiopia, nchi zinazochangia wanajeshi wa kikosi cha wanajeshi nchini Somalia, AMISOM. Mkutano huu unapanga kujadili na kupitisha mapendekezo ya kuboresha utendaji kazi wa AMISOM nchini Somalia ili iweze kupambana na Al-Shabaab. Rais Kenyatta akihutubia kikao hicho amesema ingawa AMISOM imepiga hatua katika vita dhidi ya Al-Shabaab, ukosefu wa uwezo wa kivita umewezesha Al-Shabaab kuchukua tena maeneo yaliyokombolewa. Madai haya yanajiri chini ya miezi miwili tangu shambulizi la kigaidi kwenye kambi ya kijeshi ya Kenya eneo la El Ade nchini Somalia, ambapo AMISOM ilishindwa kwenda kuokoa wanajeshi hao na kupelekea wengi wao kuuawa, KDF ikilazimika kutuma wanajeshi wake kutoka Wajir. Na Rais Kenyatta anadai kuwa ukosefu wa uwezo huu wa kivita unatokana na AMISOM kutopata fedha za kutosha kununua silaha hasa kutoka kwa Kamati ya Usalama ya Umoja wa Mataifa. Na hii leo Somalia ilipanga kumaliza mvurugano wa kidiplomasia kati yake na Kenya mbele ya mkutano huu. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud akidai kuwa alinukuliwa vibaya na vyombo vya habari kuwa kati ya wanajeshi 180 na 200 waliuawa katika shambulio la El Ade tarehe 15 Januari. Mohamud akidai kuwa idadi aliyosema ni ya wanajeshi waliokuwa kambini siku hiyo. Victor Kenani, Nipashe Wikendi.